Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Disemba 7 mwaka 2024 saa 1 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ugenini nchini Algeria dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, ambapo mchezo huu ni mchezo mkubwa sana wa kundi A kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza ya klabu ya soka Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Omdurman walipoteza kwa mabao 2-0. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata angalau alama moja ama kupata ushindi ama kupata matokeo yote ile ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kukaa katika nafasi za juu ili kuweza kufuzu robo finali. Lakini kumbuka MC Alger wao kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona mechi yao ya kwanza walikutana na TP Englebert Mazembe na katika mchezo wao waliweza kutoa sare ya 0-0. Kwa ukiangalia kimsimamo wao ugenini waliweza kuambulia alama moja. Sasa MC Alger wanarejea nchini kwao kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo kinatarajia kuondoka nchini Tanzania kuanzia majira ya saa 9 mchana, ambapo kikosi hiki kitakwenda kuondoka kwa ajili ya kwenda kuikabili MC Alger tarehe 7 hiyo ya mwezi wa 12, na kikosi hiki kitaondoka na full mkoko, yani kumaanisha kwamba wataondoka na wachezaji wao wote ndani ya kikosi hiko. Sasa kwa upande mwingine, kupitia katika klabu ya soka Yanga wameweza kutangaza orodha ya nyota ambao wanakwenda kuondoka wakiongozwa na kocha mkuu Sead Ramovic sambamba na makocha wake wasaidizi na watu wengine ambao wapo katika benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ngoja tukakutajie orodha ya wachezaji ambao wanaondoka kuelekea nchini Algeria siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa magolikipa ni Djigui Diarra ambaye alipata majeraha, lakini golikipa huyu anaondoka na kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Aboutwalib Mshery wa pili, wa tatu ni Komen Abubakar. Lakini katika eneo la defenders ama mabeki kuna Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Shadrack Isaka Boka, Yao Kouassi Attohoula, Azizi Andabwile na Nixon Clement Kibabage. Eneo la midfielders ama kiungo wanaondoka ni Mudathir Yahya Abbas, Salumu Abubakar Shua Boy, Duke Abuya, Max Nzengeli Mpia, Dennis Nkane the Wonder Kid, Clatous Chota Chama Triple C, Mwamba Lusaka huyu, Stephane Aziz Ki, Sheikhan Hamis, Khalidi Aucho, Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu na Pacome Zouzoua. Kwa tunaona iko ndivyo eneo la viungo ambao wanaondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini eneo la forwards ama washambuliaji, Yanga Sports Club wanaondoka na washambuliaji wanne, yani wanaondoka na full squad: Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke na Kennedy Musonda. Kwa hiyo washambuliaji wanne ambao wanaondoka na msafara wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona Yanga wanaelekea pale nchini Algeria wakiwa na full squad, na ikumbukwe tumeshuhudia Yanga wakitoka kucheza dhidi ya Namungo na kuna nyota ambao waliweza kupata majeraha. Kwa hiyo tunaona kikosi kinaondoka siku ya leo Disemba 3 kuelekea nchini Algeria, lakini wachezaji Khalid Aucho ambaye alikuwa na majeraha, Djigui Diarra, Clement Mzize na Shadrack Boka na wapo katika kikosi. Wachezaji hao walikuwa na majeraha, wataendelea kupata taratibu za matibabu wakiwa na timu pale nchini Algeria. Kwa hiyo kama kuna wachezaji ambao wataweza kufiti kwenda kucheza mchezo huo tarehe 7, basi madaktari wataweza kutoa ripoti. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wanaondoka full mkok siku ya leo kuelekea nchini Algeria.